Asalamu alaikum. Kwanza ningependa kusema asanteni sana. Mimi ni mtu ambaye kwenye maisha yangu napenda kuthamini muda wa mtu. Yaani mtu akikupa muda wake basi una thamani kubwa sana kuliko hata akikupa pesa. Kwa hiyo nyinyi kuwepo hapa siku ya leo nataka kusema asanteni sana na shukuru. Kama mwenzangu alivyosema, amejitambulisha na mimi naitwa Raytox almaarufu, lakini majina yangu ni Rehema Omar Musa. Na siku ya leo nimewaita hapa ili ni share hili jambo na nyinyi. Mimi kama Raytox, hichi kitu kilikuwa ndoto yangu cha muda mrefu sana, lakini pia kwenye maisha kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo naamini kwamba muda wake sasa hivi ndio huu hapa. Kwa hiyo siku ya leo nimewaita hapa ili kuwajulisha kwamba rasmi nimezindua media outlet yangu ambayo inaitwa Raytox Pro Network. Kwa hiyo nataka nisaidie kuipokea vyema na itakuwa inajihusisha na mambo mengi sana. Ndani ya Raytox Pro Network kutakuwa na vipindi vingi, kutakuwa na website as well ambayo soon pia tutai launch. Kwa watu ambao hawajui, wanajua sana sana kama mtangazaji ambaye mara nyingi nahoji vipindi vya exclusive interviews, lakini mimi ni vile vile ni mwandishi mzuri sana. Hata nilipotoka mwenyewe ananikubali kwenye kuandika. Kwa hiyo kwenye website kutakuwa na za Raytox ambao mimi naamini kwamba kwenye uandishi kila mtu ana engo yake, kila mtu ana mtazamo wake. Kwa hiyo kila mtu ataandika kivyake, lakini na mimi Raytox nitaandika vitu ambavyo ni point of view yangu. Mwingine anaweza kuona kwa jicho lingine, lakini kwenye Raytox Pro Network nitakuwa naandika na mimi kwa mtazamo wangu mimi nayoona.
Bora uzima taa hiyo.
Okay. Kwa hiyo tutakuwa na website. Kwenye website kutakuwa na column ya za Raytox kama nilivyosema, hapo itakuwa ni mimi nitakuwa naandika na nitaandika kama nilivyosema point of view yangu ya vitu mbalimbali ambavyo mimi naona vipo sahihi. Lakini tutakuwa na column ya sports, tutakuwa na column ya politics, kutakuwa na entertainment. Hiyo ni website kama website. Lakini tukirudi huko kwenye media outlet, pia mimi watu wengi sana nilivyokuwa hapa kimya walikuwa wanasema Rehema, tumemiss Funguka na Raytox. Watu washamiss watu kufunguka. Kwa hiyo nitaendelea na kipindi changu cha Funguka na Raytox. Only this time kitakuwa ni podcast ambacho itaitwa Listen Up Podcast kama unavyoona hapo nyuma, ambayo hapa kutakuwa na exclusive interviews. Mara nyingi pale awali nilikuwa nafanya mara nyingi na watu wanaojulikana na watu baki, lakini kilichoongezeka sasa hivi ni kwamba mkae tayari kuwaona politicians wengi kwenye hiyo interview and viongozi. Kwa hiyo hiyo ni podcast yangu, lakini Raytox Pro Network kama hivyo ni kama media online yoyote nyingine vile, tutakuwa na vipindi mbalimbali. Kuna mimi ni mtu wa Bagamoyo, Pwani, mwenzangu pia ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo kule taarabu ni kitu yani ni culture yetu. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi cha taarab ambayo host atakuwa Kibakuli na Suzi Bale, ambaye kipindi kinaitwa, nimetunga mwenye jina lakini Pambe za Leo.
Pambe za leo.
Itakuwa Pambe za Leo. Lakini vile vile watu wanasemaga unyama lazima uwe mwingi sana. Kutakuwa na kipindi ambacho cha entertainment kitachoitwa The Gear. Lakini vile vile tutakuwa na kipindi, mimi ni mtu ambaye naamini sana kwa, yani naamini kwenye nguvu za Mungu. Naamini kwenye chochote vile lazima umweke Mungu mbele. Na mimi nimekulia kwenye familia ambayo babu yangu ni Mkristo, bibi yangu ni Muislamu. So tupo yani different, lakini ni watu wa moja. Kwa hiyo nitakuwa na kipindi ambacho kitaitwa kwamba Dini na Jamii, ambayo hapo itakuwa mchanganyiko wa both religions. First of all, kwanza jina la Raytox ni kama jina langu because hilo jina nimeanza kutumia since high school. So ni jina. And then Raytox Production ni email tangia nipo chuo natumia Raytox Production. Kama nilivyosema, it has always been a goal kwamba I would want to do this, umeona. So sijawahi kumwambia kule nilipotoka, sijawahi kumwambia boss wangu kuhusu dreams zangu hizi. So hajui, nahisi atajua hapa. Alright, and ni goal yangu mimi, nilikuwa naye muda mrefu sana, kama nilivyosema kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo nikaona labda muda huu hapa ndo sahihi ku revisit my long term goals, nifanye iwe short term goals. Kwa hiyo hapana, sijawahi kuongea naye na sijawahi kumwambia chochote. Number one, nilipotoka nilikuwa mfanyakazi, lakini kwenye kampuni kuna departments tofauti.
Nilipotoka mimi nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha Funguka na Ray Talks. Na kama mnajua interviews, it means mimi namuita mtu anaongea pale direct. You understand? After that kabla hajaeditiwa na muuliza muhusika. Okay? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilikuwa na balance story na mimi nilikuwa mtangazaji. Kama wewe unaongelea ni kampuni, this one right here is my baby. Ni kampuni yangu mimi. It means kwamba kama kuna chochote mfumo yote mimi ndo naweka. Right? Lakini kule tulipotoka hilo swali litakuwa zuri kwa yule aliyotoka. Mimi nilikuwa na deal kwa kipindi changu na kipindi changu kilikuwa kina balance story, kilikuwa hakichafui mtu, mtu anakuja with what's this documents zake namfanyia interviews na tuna balance story. Lakini sasa what happens in the company ilikuwa sio power yangu ya kusema naweza nika control department hii, department hii na hii na hii na hii. Lakini hapa naweza kucontrol kila kitu. Sasa hapo ukiona kitu hakijabalansiwa, kuna story imepanda nini, hapo njoo niulize mimi, niulize chochote unachotaka because itakuwa kwa.
Unadhani taswira ya kule haiwezi kukuchafua kwenye media yako kuonekana kwamba wewe ni mtu wa aina ile?
I don't think so. Binafsi I don't think so.
Na pindi unaendelea kumalizia, ulizungumza kwamba kuna watu tayari wanakuita kwamba nyie ni chawa serikali, na ukijaribu kuangalia kweli hapo katikati kuna maneno ambayo tuliyasikia, wekeni sawa. Walisema hapa nchini moja ya sehemu ambayo ni kubwa sana, nyie mlienda na kuna vitu fulani pengine watu wanahisi mliambiwa ama mlipewa vitu fulani. Kuna mtu alizungumzia swala la mitaji, wengine wakahisi labda mlipokuwa mmeenda kule kuna vitu waliwashinikiza. Sasa tulikuwa tunatamani kujua kwanza, ni kweli kuna sehemu yoyote mlienda na serikali ishawahi kuwaita kama ambavyo maneno yanasikika baada ya nyie kutoka kule?
Kutuita in what form sasa?
Kwa maana ya kwamba tunasikia, yani maneno ambayo yapo kwamba mlipotoka kule kwa Mange, watu ambao ni viongozi tu wakubwa waliwaita
Kwanza ni kujibu naweza nikakata short story. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo ipo surrounded by watu wazito sana. Sema mimi tu kichwa changu saa nyingine kinakuwaga Pisces, water sign, yeah? Lakini mimi kwenye familia kama mtu anajua story yangu and background yangu, who my mom is, familia yangu, anajua sisi kwenye familia yetu kama hivyo. Na jomba hapo kwenye serikali huko kwenye yani na maanko huko ambao wazito, understand? So saa nyingine sometimes nilikuwa pale lakini huko nasemwa. Kwa hiyo watu ambao wapo kwenye serikali na wana vyeo vyao, mimi na wengine naita wajomba, uncle, kaka, yani wapo hivyo. Kwa hiyo for instance mimi kwenda sehemu yoyote ambayo unahisi nimeenda popote, sometimes sio lazima kuitwa. Lakini sisi hatujaitwa. To answer the question, hatujaitwa sehemu yoyote na mtu yoyote kwa ajili ya kile kitu kilichotokea. No. Actually tumepongezwa na watu wengi. But then hatujaitwa sijui njoeni sasa mjibu haya no. It was not on that purpose.
mahusiano. Okay, nauliza swali la mwisho. Nenda kule Kongo. Nauliza swali la mwisho. Swali la mwisho.
Bwana, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Mimi nataka kujua ni kitu gani kikubwa zaidi cha siri ambacho kilichosababisha mtoke kwa Mange Kimambi.
Yeah.
Hicho ndicho ninachotaka kufahamu mimi.
Cha siri.
Kitu gani kilichosababisha nyinyi kama nyinyi muondoke moja kwa moja muamue kumsaliti kuamua kufungua Ray Talks kama
Tuliandika. We wrote, kama uliona ile post niliyoandika?
sijaiona, ndio maana nataka kufahamu.
Can I read it to you? Naweza nikakusomea hapa because it was very clear. It was very very clear. Okay. 1 minute. I think ile post mbona ile imejielezea. So mnataka kuelezewa nini tena jamani? Hamjaiona?
Tusomee.
Mmekuja kwa ajili ya Ray Talks Pro Network ah.
Tusomee tu.
Okay. Niwasomee. Where is the post?
Nadhani ipo juu hapo.
You. No, it's not you.
Au umeachieve.
Ah, here it is. Niliandika, okay, yeah. Habari za leo Tanzania, nikiwa kama Mtanzania mzalendo tena mwenye familia yenye kuchukizwa na mambo yanayoendelea. Ndipo sawa? Yanayoendelea na udhalilishaji kumhusu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rasmi nimeamua kutangaza kwamba niliamua kuacha kujishughulisha na shughuli zangu za kikazi kama outside contractor, mtangazaji wa kujitegemea wa kipindi cha Funguka na Ray Talks kwa Mange Kimambi app kwa muda wa mwezi na kitu. Mimi na Mange tulifanya kazi kwa makubaliano ya kufanya entertainment na kazi yangu kubwa ilikuwa kuwahoji wasanii na wadau wa burudani, na aliahidi kuwa hatofanya mambo ya siasa kwa malengo ya udhalilishaji, lakini imekuwa tofauti.
Nimechukua uamuzi huu wa kuacha kazi mwezi mmoja uliopita na leo na uthibitishia umma kuwa Raytox kama binti wa Kitanzania na mwenye uchungu na mapenzi na nchi yake sipendezwi na udhalilishaji unaoendelea kumhusu rais wetu, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Watanzania tuungane katika kuleta amani ya taifa letu. Tanzania kwanza na kazi iendelee. That is what I wrote. I think it is clear. It doesn't need questions or any more explanation.
Swali hapo brother.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Salam.
Mimi swali langu, umbea uko mwingi mjini.
Yeah.
Yeah. Kwamba kila tunafuatilia, tunaona mwenzetu alikuwa akitaka, alikuwa anasema kwamba kila mkiniletea story kiasi fulani. Je, tukiwaletea story, je, mmeweka kiwango ambacho ni mahsusi kabisa bwana, mkileta tunawapa
Na wewe unaweza kumjibu.
Unataka kumjibu?
kiwango fulani ili sisi tupate motisha ya kuleta story.
Okay, sawa.
Tukija huko tunaamini.
Okay, sawa. Tukija kwenye swala la malipo kwamba ukileta story utalipwaje, mimi nakumbuka hata kule kwa Mange haikuwa kwamba ukileta story utalipwa kiasi fulani. Nadhani sisi ndio tulitengeneza hiyo system. Yeye alikuwa ni kama boss tu, lakini sisi tuliweka system ya kwamba tuanze kumlipa mtu kuanzia shilingi 500,000 mpaka milioni 5. It depend na story, si ndio? Lakini pia ukija na story yako, yes, hiyo exclusive.
Hiyo ilikuwa exclusive interview.
Ukija na story yako tunaweza tukaibagain, si unajua eh? Kwamba hii story unakuta ya kawaida, inaweza kupatikana kikawaida tu, so huwezi kukosa chochote kitu. Na sisi ndio hivyo tunavyofanya, kwamba hata pia ukileta story huwezi kuja bure, lakini story iwe ni ina impact ndani yake. Sasa story tu ikiwa story tu kwa sababu unataka hela brother, nakumbuka hizi hela sio dola, ni za Kitanzania. Kwa kweli lazima viumane.
Kwa kumalizia.